Mtazamaji wa OSTV, karibu sana katika benchi la ufundi la hapa OSTV Tanzania. Na leo bwana, tunaangazia mechi ya kirafiki iliyochezwa kati ya Wanajangwani Young Africans pamoja na Mlandege kutoka kule visiwani Zanzibar. Mechi hii bwana imechezwa katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi, na matokeo ya mechi hii bwana yalitoka ni 2-0, ambapo Young Africans walipata goli mbili huku Mlandege wakitoka kapa. Na goli la kwanza limefungwa na ni kwa mkwaju wa penalty ambao ulipigwa na Waziri Junior Shetembo, ambapo baada ya makosa yaliyofanywa wakati Niyonzima alivyokuwa anatembea na mpira kuelekea katika goli la Mlandege, na ilikuwa kama mpira umetoka hivi kwa wachezaji wa timu ya Mlandege walichukulia poa hivi, wakataka kama kuchukua na kuanzisha mashambulizi mengine, lakini kilichotokea waamuzi kuanzia mwamuzi wa kati na mwamuzi wa pembeni wakaona kwamba ni penalty, na basi Young wakapata penalty na kuweza kuscore goli la kwanza. Na goli la pili lilikuja kama kimchezo mchezo fulani hivi, kwa sababu Tuisila Kisinda alitoka na mpira upande wa kushoto akaambamba nao hadi kupiga kuelekea katika goli la Mlandege, na kilichotokea ule mpira uliambamba, watu wakauchukulia kama wachezaji waliuchukulia kimasihala masihala hivi. Kilichokuja kutokea ni kwamba ule mpira ulikutana na Mukoko Tonombe, alipiga bonge la shuti kama unavyoliona hapo na kusababisha Young Africans kupata goli la pili. Na hadi mpira unamalizika ni kwamba matokeo yalikuwa ni Yanga 2 Mlandege 0. Hii ni OSTV Tanzania katika benchi la ufundi.